Is dull and its edge unsharpened, more strength is needed, but skill will bring success. Praise the Lord. Good News Bible inasema kwamba if your axe is blunt and you don't sharpen it, you will have to work harder to use it. It is more sensible to plan ahead. Bwana Yesu asifiwe. New Living Translation inasema using a dull axe requires great strength. So sharpen the blade. That is the value of wisdom. It helps you succeed. I think this New Living Translation iko sawa sana. Using a dull axe requires great strength. So sharpen the blade. That is the value of wisdom. Now, as a church, we are applying wisdom to teach more about leadership so that we can avoid using great strength, using excessive strength. And therefore, we are going to sharpen the blade. Who is the blade? It is you. It is your mind. It is your heart. It is your spirit. That is what we are going to help you to do. Because when we help you to do that, the Bible says it will help you succeed. And you know when you succeed, the church succeeds. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo tutakuwa tunakufunza, ukifaulu kanisa linafaulu. Ukifaulu boma inafaulu. Ukifaulu sehemu yako ya kazi inafaulu. Ukifaulu taifa linafaulu. Bwana Yesu asifiwe. That is why we are here. Now today, for the interest of time, I want to talk about an effective leader. Praise the Lord. An effective leader. Who is this leader? And not just a leader, an effective leader. The reason why we are saying an effective leader, you can be a leader but you are not effective. Inawezekana sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi but you are not effective in any way. Wewe uko mahali pale tu kwa sababu ulipewa uongozi, you are leading and you are comfortable and that is all. But the moment you become an effective leader, that is when your leadership will be filled or will be felt by people, will fill the vacuum in people's lives, will impact their lives. Unaweza ukaonekana kwamba wewe ni kiongozi, lakini usipokuwa effective, watu ambao unawaongoza ama unashirikiana na wao hawataona kile ambacho tunakizungumzia. Bwana Yesu asifiwe. And that is why I came up, this I said was some time back, lakini leo nitafunza. I came up with the word ACTS. ACTS, A stands for available. C stands for competent. T stands for teachable. Then S, sacrifice. All these four things, by the grace of God, I'll teach you. But today, I want to teach about available. Bwana Yesu asifiwe. I want to talk about available. Hiyo tu ndio naguza leo peke yake. Now, available ndio tumeanza nayo kwa sababu we have leaders who are absent both in body and spirit. So many of them. Bwana Yesu asifiwe. We have leaders who are absent and they are leaders. Whether you are an effective leader or just a leader, without availability, you cannot lead. Bwana Yesu asifiwe.
You can imagine hata mimi Mungu alinipa uongozi wa hili kanisa, mimi ndio mchungaji alafu sipatikanaki. Siko kabisa. Bwana Yesu asifiwe. How do you expect ya kwamba as a leader who is not available I can lead? In simplicity, we are saying if you are a leader who is always absent, there is something that is missing in your leadership. And that thing is very crucial. Kama kuna commitment ya kwanza kubwa sana ambayo every leader, and I want you people to listen to me na mnielewe vizuri sana. If there is one most important thing every leader must commit himself or herself to, it is being available. It doesn't matter how great or not great you may look to be. Kitu ambacho tunahitaji cha kwanza ni wewe upatikane. Praise the Lord. It doesn't matter who gave you the position that you are holding. If you are not available, you are not helping anyone. Nataka nisome mstari in John chapter 1 verse 43 to 45. John chapter, let us just go there, all of us. John chapter 1. Verse 43 to verse 45. Hapo ndo nitakuwa na deal nayo. The Bible says in John chapter 1 verse 43 to 45. The next day Jesus decided to leave for Galilee. Finding Philip, he said to him, "Follow me." Philip, like Andrew and Peter, was from the town of Bethsaida. 45. Philip found Nathanael and told him, "We have found the one Moses wrote about in the law, and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph." Now, I'm talking about availability. And from what we are just reading, I want you to highlight that verse 43, where the Bible says ya kwamba the next day Jesus decided to leave for Galilee. Finding Philip, he said to him, "Follow me." So for any available leader, he must be timely available. Bwana Yesu asifiwe. What am I saying? That leader must be timely available. Because in verse 43, we realize that that next day, when Jesus decided to leave for Galilee, he found Philip. Yeye alikuwa ametoka Galilaya akiwa shughuli zake, akiwa anaenda pale, ndipo alipata nani? Alipata Philip. A leader who is not timely available can miss great things and can miss even the opportunity to serve. Bwana Yesu asifiwe. I'm saying timely available because the word lead itself puts you in front. You don't lead from behind. Now, I don't expect any leader to be the one who is not timely available. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is not strength This is actually wisdom. Mtu yoyote ambaye ni kiongozi, wapendwa, allow me to say this na munielewe vizuri sana. Wakati unapopewa uongozi wa mahali popote pale, kitu ambacho kitaonyesha you are a leader, it is not your service, it is your timely availability. I remember there is a day our former interior minister, allow me to use him, Dr. Fred Matiang'i, had a meeting with administrators in Vihiga County. If I'm not wrong, that service was done kwa kanisa moja iko pale Mbale. So mkutano ikatangazwa na the organizers wakapeana masaa, I don't know, it was saa 2. Mkutano inaanza saa 2. So with the expectation of even the organizers, walikuwa wanajua watu watafika by saa 2 wote, alafu mheshimiwa sasa yeye atafika saa 3 akuje kuongelesha watu. Na jamaa akafika saa 1:30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe mwenye ulifika kabla ya saa 2 na ukapata bosi amekaa pale, ulikuwa unapigia rafiki yako mwenye unajua, unamwambia, "We, mkubwa ameingia." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikawasumbua kabisa. Kuna wenye walikuwa wanafika pale wanaogopa kuingia, maana how can your boss be there at 7:30 na wewe unafika saa 3? What excuse can you give? Praise the Lord.
Amen.
So the matter of timely available ni jambo ambalo you cannot be an influensive leader or effective leader kama masaa yako hauwezi ukaichunga. But it is very bad that sisi Wakristo ama watu wa kanisa ndio ambao hatuchungi masaa yetu ya kanisa, lakini tunachunga masaa ya kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana watu kuna wenye huamuka saa 11 wanaenda town kazi, maana kazi yao saa 1 kamili inafaa iwapate. Wewe kiongozi hapa, kazi yako inaanza saa 2, lakini you are just comfortable, you can even come saa 5. You are missing what we are saying, you must be timely available. Kuna masomo ambayo mimi, mama pamoja na teacher tulisoma, na kama kuna kitu tuliambiwa na tukaimbiwa, tukaimbiwa na ikaimbwa, ilikuwa ni ya kwamba when you are late, you are rude. So mwalimu wetu alikuwa anajua akisema class ni ya saa 2, anatarajia saa 1:30 nyinyi wote mkuwe mmefika. Whether yeye atafika mapema ama atachelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile siku yenye angechelewa ilikuwa inafika saa 1 na 49 hapo ama na 50, ananipigia ananiambia nitachelewa, being the president of the class, because I was elected the president of the class. Endelesha shughuli, kwa sababu sina vitabu za kufunza na mimi siwezi funza, mimi ni mwanafunzi pale. Nilikuwa naendelesha kwa maombi na sifa na ibada. So yeye angefika anapata tumeabudu, tumeomba na tunafanya shughuli. We are not idle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka Mungu atusaidie. Wewe ukiwa kiongozi mahali hapa, hata ukipewa nafasi ya kuimba, ikifika masaa yako ya kuimba, we imba, whether they are there or not. Na kama kuna wimbo ilikubamba sana, usirudie, kwa sababu sasa watu wameingia wengi, wenye hawakukua hiyo imewapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If you happen to be a preacher, unaona whatever that I'm preaching now, mtu mwenye atafika hapa saa 4:40, siwezi rudia hiyo nini ya kwanza kwamba you must be timely available. Atayasikie, wacha aitafute kwa YouTube. Maana nimeona hiyo shida imekuweko sana, such that hata mhubiri anaweza kuwa na hubiri, akiona kuna watu wamekuja late, anasema this is the recap of what we learned. What we learned. Si ndio tumejifunza? Mwenye hakupata hiyo imempita. Wacha impite, siku nyingine afanye nini? Ajue kama alikuwa anataka hiyo akuje mapema. So if a leader will be timely available, let those that are leading, those that he or she is leading, also manage to be timely available. And that is the church that we want in 2026. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tukuwe na kanisa ambayo vituko za kuchelewa hazitakuwa. In fact, anytime we talk of timely availability, we talk of preparation. That is a very wide sermon, nitakuja kuifunza siku nyingine. How do you prepare yourself because of the service? Mimi kama kiongozi, nguo yenye nitavaa, kiatu chenye nitavaa, huwa naishughulikia jana yake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vile naweza amuka ndio sasa ninaanza kuuliza mama, sasa nivae nguo gani? Unaona viatu gani? No, I know what I will put on prior to the day of the service. Mtu akiniambia kuna jambo lenye inafaa tukutane naye mahali, lazima nifanye research nijue kutoka hapa penye niko mpaka pale itachukua muda mgani, ni mizi gani naweza tumia ili nifike pale mapema. Na hicho kitu kimenisaidia. I have never failed anybody when we have a meeting. In fact, my wife knows me very well. Tukiwa tunaenda naye mahali tunaanzanga masaa mapema. Na mimi ni mtu mmoja boss, ukiniambia tukutane town saa 4 kamili, uniambie tukutane Kencom, kwa bahati nzuri saa 4 kamili nikuwe Kencom nimesimama. Ikifika saa 4 na dakika 10 huwezi nipata hapo. Because siwezi simama mahali for 10 minutes, mtu anaenda hivi ananiona, akirudi hivi ananiona, akipita hivi mpaka anashindwa, kwani huyu jamaa wa shati ya yellow hapa anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nikasema leadership sio tu mambo ya kanisani peke yake. I know of a bishop ambaye alipewa appointment kwenda airport masaa fulani akutane na mgeni fulani mahali pale. Alipochelewa huyo mgeni yani jamaa akifika alionea mgeni pale kwa kioo ndani, ameshaingia, amecheck in, anaenda. And that man was to give him milioni 1 ya kununua ploti Tasia. Hiyo ndio milioni ilienda.
Ndio kuchelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku tumekuwa kwa SGR ndio tulikuwa tumeingia tu na mama. Jamaa fulani na watoto wake na mke wakakimbia wanataka kwenda kupanda train. Na by the time wanafika pale, hiyo train huko tayari imesha hoot, ni kutoka inatoka. Pale kwanza security walimwambia tupiti hapa. Wachana hata kukimbishana, you can catch the train. Haufanyi nini? Haupiti hapa. Na jamaa alikuwa na watu karibu 6 hapo. Hapa leo nilimhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Train imemwacha, pesa zenye alikuwa amebook zimeenda. So in simplicity, being timely, it is also a resource that can really help you. Apart from being a discipline, it is a resource that can help you. If I want to know a disciplined person, nitamjulia mambo ya masaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninataka niseme hili na munisikie wapendwa, Mungu awasaidie sana. Because I'm praying for you people. Kama kuna duty uko nayo, usiwahi ruhusu hiyo duty ikuwe adjusted just to fit your time, hata wakungoja ufike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu wameadjust masaa ya ibada Kwa sababu wewe umechelewa. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Shughuli zimekuwa adjusted simply because wewe haupo. As an effective leader, never allow duties to be adjusted, whether in church or out there. Mkutano ilikuwa ianze saa 6 na wanasema kwa sababu fulani hajakuja, tulikuwa tunangoja Pastor Martin hajafika. Wacha tungoja ngoja ikifika saa 7 tuone kama tutaanza saa 7. My friend, I cannot do that. Bwana Yesu asifiwe. And therefore, I'm insisting on that. You must be a timely, available leader for you to be effective. Number two, you must be available. You must be available follower. You must be available follower. Mfuasi ambaye anapatikana. Every leader has a leader. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Every leader has a leader. And therefore, as you lead others, remember that you are also being led, and you must be available at that particular time that is needed as a follower. Nimekuwa na mchungaji rafiki yangu jana akaniambia kuna askofu ambaye anamjua wa dini fulani mahali. Huyo askofu akiwa na mkutano, for example, imesemekana anakuja Malaa Joy Community Faith Church. Kamkutano tu, hata sio kuhubiri. Akifika hivi, wale pastors wake wote wa hiyo region, hiyo siku watavaa suti, wavae kola, wakuje wakae Joy Community Faith Church. So the funny thing alikuwa ananiambia, huyu bishop anaweza kuja afanye shughuli zake, hata asiwasalamie, hata asikae ni kama aliwaona mko hapo, yeye atoke aende ama si amemaliza shughuli zake. Nyinyi shughuli yenu ilikuwa tu being a follower leader. Wakati bishop ako pale, nyinyi mko hapo pia, hata kama hamna shughuli. Akimaliza shughuli pia nyinyi mfanye nini? Mtoke. Praise the Lord. Na ndio maana Biblia inasema vizuri sana. The next day Jesus decided to leave Galilee. Finding Philip, he said, "Follow me." What was more important for Philip or as a disciple of Jesus was to follow Jesus. Na ndio unaona Yesu alifika mahali wajamaa wakamfuata Bwana, wakamfuata mpaka Peter siku moja akauliza, "Hey, Bwana, hii maneno yenye tunakufuata kila mahali hii, na sisi tutapata nini?" Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because everywhere Jesus was, there they were. Na katika wanafunzi 12, Yesu alikuja akachuja wale wengine akabakisha watatu wenye walikuwa sasa ni more serious leaders. Angeenda mahali bila wale watatu. Na the most sensitive places alikuwa anaenda na wale watatu. Ni kwa sababu wale walionyesha to be leaders wenye walifuata Yesu. That was James, John and Peter. Na mnakumbuka in the book of Acts kuna watu walifika mahali wakaambia Peter, tunaona wewe hata kutembea kwako unafanana na Yesu kabisa, licha ya kuwa hujasoma, licha ya kuwa hamjaenda kile kiwango cha juu kabisa, but mnafanana na Yesu because these people were followers mpaka wakafanana na kiongozi wao. Bwana Yesu asifiwe. By the way, the ethics of leadership are simple. If you don't believe in somebody, don't even be a leader under him or her. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua tu uamini huyo mtu, wacha kukuwa kiongozi mahali pale. Hata akikwambia wewe ndio assistant pastor, kataa. Maana kitu cha kwanza cha muhimu, Wewe unapoamini mtu na ukuwe leader mahali pale, unafuata ule mtu kabisa mahali popote na chochote chenye anahusika nacho, you must be available there. Kuna basi moja niliwahi ona imeandikwa kwamba we lead, others follow. So yes, you lead, others follow. Those who are following you must be true followers. Bwana Yesu asifiwe. Aliambia Philip, follow me. Na follow me, it is not just a word, it is a sacrifice. Though hiyo topic nitaiteach huko mwisho kabisa. Yesu alifika mahali kuna mwanafunzi alimwambia, si uache kwanza niende nizike mtu yangu ameaga. Yesu alimwambiaje? Let the dead bury the dead. Sisi twende. You are a follower, follow me. Hiyo mambo mengine wachana nayo. Saizi when we start to train people about being follower, wataona sasa sisi tumepagawa. Kwanza kuna lugha huwa inatumika, wanasema they are brainwashing people. They are not brainwashing. Political leaders ndio huwa wananishangaza sana. But because wale watu wanaweza fuata mtu bwana mpaka unashindwa. Anything they speak, they speak their leader. Anything they do, they do because of their leader. And where the leader is, there you will find them. Kuna mheshimiwa mmoja rafiki yangu kutoka kule Western ndio alinifunza hiyo kitu nikashtuka sana. Alikuwa ananiambia mahali penye party leader anaenda, nyinyi mnakuanga mumepata kalenda ya huyo jamaa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mumejua anaenda Kapsabet. Nyinyi wote siku mbili kabla ya hiyo siku mlibook mahoteli wapi? Kapsabet. Na hajawapea pesa. Kwanza nyinyi ndio mtafuatilia mjue mkutano anafanyia kwa hall gani, is it the best there ama ni kiwanja gani, ni watu wa gani tunaweza pata pale to mobilize hiyo area. So unapata wale watu wametangulia kufanya kazi ambayo ni ya party leader wao. In church, people are not going ahead of their leader in departmental or overall. You can imagine wewe ni praise and worship leader, wewe umefika wenye nafaa muimbe nao hawako. Bwana Yesu asifiwe. They are not there. Nimesema hii mwaka tunaenda kwa line mambo ya departments, mambo ya wazee, ya vijana, wa mama, praise and worship, intercession, intercessories, issues with the ushering, children department. Na kama kuna kitu nitatarajia na Mungu atusaidie sana, ni kwamba wakati unapewa department, be effective in that department, na watu ambao utakuwa na wa lead, help them to know this, they must be your followers. Na ikiwezekana kwa vyovyote vile, wao ndio inafaa watangulie kwa shughuli ambayo inafaa ifanyike mahali popote ama wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. I am thinking of being a follower. That topic is very deep. Mfuasi. By the way, nimekuwa Uganda recently. Kuna mkutano yenye nabii mmoja ameifanya hapa Kenya. Wacha nisimtaje. I was shocked. Niko mahali kunaitwa Giriki, Uganda huko ndani. Jamaa amefunga spika mbili kwa pikipiki. Ameweka mawimbo, anatangaza hiyo mkutano. Na anamobilize watu watoke huko wakuje Kenya kwa hiyo mkutano. By the way, people can be wrong in one way or another wherever they or whatever they do. I don't care. Lakini ukiona vile wafuasi wanafanya hiyo kazi, you admire them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaweza kuwa hawajaokoka, lakini uone vile wafuasi wanafanya hiyo kazi, you admire them. Tumekuwa na mkesha and nobody even thought of advertising mkesha yetu hapa. Na nimepitanga kwa maposti za stima hapa, bwana wa jamaa wameadvertise crossover kwa mabaa. Sijui klabu fulani iko na crossover, sijui nani atakuja hapo. And people are talking about, hey, wewe unasikia msanii fulani anakam. Si organize twende hiyo. Sijui nini na nini na nini. Hao watu wenye wanakuja kuperform ama kuimba mahali pale wako na wafuasi wenye wanawatafutia watu bila wao hata kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. A follower, wherever they go, that is what they speak. In fact, you will realize hizo posters hazikuundwa na yeye mwenye anakuja kufanya shughuli. Kuna followers wake tu wenye wanafanya shughuli. Now you are a follower here. Let me just come to this point na tusaidiane. You are a leader in this church. You are a member and a follower in this church. How do you talk about your church? Unaambianga watu nini kuhusu kanisa yako? Unaambia watu nini kuhusu mahubiri ya kanisa lako? Unaambia watu nini kuhusu ratiba za ibada ya kanisa yenu? Leave alone that. Hata Facebook, by the way, I want to find one person ambaye atakuwa na share sermons za hii kanisa. Na nijue kweli huyu mtu amejua the meaning of being a follower. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikisafiri kwenda town, nilikaa kwa basi mahali hivi na nikaona mama ako pale na ile rozari. Huwa wanaishika hivi wakiomba, sielewi huwa wanaifanyaje. Yaani ule mtu ako kwa gari lakini deep into that. Yaani hiyo, in fact, yani ule mtu anakuambia mimi ni wa hapa. This is where I belong. Praise the Lord.
Amen.
Ako busy praying. There is a day pia nilikuwa kwa gari nikiwa na mwingine, tukapita pale Njiru hivi, alipogeuka hivi akaona kanisa ya dini yao. Nikaona huyo mama amechapa. Hey, tena akageuka tena akafanya mara pili. Yaani akaanza kusmile tu. Anajivunia kukua a follower kwa hiyo dini. Sasa hizi sisi tukishona uniform ya hii kanisa hakuna mwenye atavaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile yenye ukitembea tu watu wanajua wewe ni wa hii. My friend. You must be available follower. Wewe unapatikana kila mahali. Being an available follower is being an ambassador. You represent your kingdom. You represent your leader. Sijui kama unaweza fika mahali ujitanishe na kiongozi wako ama na kanisa lako proudly, mahali penye hata watu hawajui kuhusu huyo kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Unajitanisha naye tu. Let people know that that is where you belong to. Let people know that that is where you submit, and that is where you are fetching the wisdom that you have. Ndio maana nikasema ukijua ya kwamba you cannot be available follower, hata siku ingine usiwahi kubali kupewa nafasi na uichukue. Maana kukuwa kiongozi ambaye hafurahii kile kitu ambacho anakifanya inakuwa ni tatizo kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to give you the third one in the line of availability. You must be available to recruit. Bwana Yesu asifiwe. Hii wacha ikuingia vizuri sana.
Amen.
You must be available To recruit. Verse 45 inasema nini? Let me give you that verse. Mahali ambapo tumesoma tu vizuri, let us go there. Are you there? John chapter 1 verse 45. Philip found Nathanael and told him, "We have found the one Moses wrote about in the law." Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Philip amekutana na nani? Na Nathaniel. Anamwambia kuhusu kiongozi wake. If you are a leader and you cannot recruit, you cannot influence others to follow. Following is all about the chain command. Huyu ako mbele yako, wewe uko nyuma yake, nyuma yako kuna mwingine, na mnasonga hivi. And that is why one of the reasons why leaders are chosen, it is because they are able to recruit. Not only spiritually, but even politically, anywhere else out there. Nimeona yule mheshimiwa mwenye ameaga recently, watu wakiwa wanaongea, huyu mheshimiwa aliniambia toka kwa hiyo chama ukuje hapa nikupei ticket, wewe kuja hapa. Yaani somebody is busy working, recruiting. Wewe usifuate hii, kuja ujiunge na sisi hapa kwa sababu sisi ni wa kabila hili. And therefore as a leader you must be available to recruit. Yaani kanisa hili sasa, let us talk about the church. Be a leader in 2026. By the time tunamaliza, ukiangalia nyuma unaona watu kama watano wenye wewe ulirecruit na wamekuja. Amongst them you will find a great leader mwenye utakuwa unajivunia, unasema kama singeleta huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
A leader who is not available to recruit is a very dormant leader. Assuming ulikuwa uko peke yako mahali pale, utakuwa peke yako miaka 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now imagine we are interacting with people, we have friends, we have relatives, we have people in our circle. Hawa watu tunawasaidiaje kuhakikisha ya kwamba pia wao wanajua ya kwamba kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaabudu, kuna mahali tunalishwa neno, kuna mahali ambapo tunaongoza. I said here last week, nikasema hili kanisa vile tu, was it last year? No, hiki kitu nimeongea tarehe 1 kwa ibada ya tarehe 1. Nikasema until this church will have 100 people ndio tutaanza kuconsider huyo wa 101 kama mshirika. But 100 and below, everybody is a leader. Unaweza kosa kukuwa departmental leader, but be a leader in the line of recruiting. Make sure that kuna mtu unaweza leta kanisani. Because how will we know the ability in you if you are not able to bring one or two people? How will we be able to know the capacity in you if you cannot produce? Bwana Yesu asifiwe. Kuna bishop huwa anatufunza sana, kuna mkutano watu napenda kuenda naitwa Kingdom Impartation. Anasema alitoka akaenda mahali karibu wiki 3. Alipokuja akapata kanisa kwa hiyo wiki 3 watu 60 hawako church. Hiyo kitu kilimuuma. Imagine 60, you know it's a big church, eh? Assuming it's a church of 500 or 300 people. Alafu unakuja unapata 60 hawako. Huyu mzee anasema aliita tu viongozi pale akawauliza, hii wiki 3 hamukuweza kumaintain wenye niliwawachia na hamukuweza kuongeza wenye niliwawachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akafanya strategy ambayo alifanya, akatengeneza flyers 5,000 Akagawa hizo apartment huko na kila mahali kwa streets all over. Anasema the second Sunday, the following Sunday, watu 100 walikuja wakajoin church. Bwana Yesu asifiwe. A leader must have the capacity to recruit. Na kama kuna kitu tunahitaji hapa kanisani ni hiyo. Hebu imagine tu place ya work penye unafanya job hapo. Wakikwambia tunaweza pata mtu wa mkono kesho. Yaani unawaambia hata saa hii ungetaka saa hii ako. Lakini kesho asubuhi ninakuja naye. Na kweli kesho asubuhi utakuja naye. Now in church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, lazima tufikirie hilo jambo. The word available is very key here. Na lazima tujue ya kwamba kama hatutakuwa available in recruiting, then hatutakuwa tunafanya kazi yetu. And that is one of the things ambazo huu mwaka tutakuwa nao serious sana. I'm trusting God for that time, wakati ambapo tutakuwa tunatangaza next week, kila mtu akuja na mtu mmoja, na tunaenda tunanunua viti, tunaongeza equivalent to the number that we have. Kama tuko watu 30, tunaleta viti zingine 30. Na Mungu atanipa strategy. Penye wewe unakaa hapo, tutakuwa tunaruka kiti kimoja, tunakuwekea kiti kingine hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapanga watu wanakaa hivyo. Ukikaa hivi usikae next kwa hiyo kiti kingine, hiyo kitu unaweka vacant. So ule mtu mwenye umeleta akae kwa hiyo kiti. Kama hujaleta ujiulize, are you available to recruit? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imetuambia kwamba in Ecclesiastes ya kwamba when the axe is done, much strength is needed. Sasa itafika mahali tutaanza kufunza issues and matters regarding to evangelism. Ujue, maana tumefunza, was it last year but one? Kuna wakati tumefunza tukiwa kwa ile hall huko sana. In fact, I did it for 2 months. Was it 2 months consecutive? Lakini tuache ya huko, maana performance hapo ilikuwa down. Watu walifunzwa for 2 months lakini hawakufanya chochote. Let us talk of this. Mungu akusaidie sana. Going back to that verse, verse 45. The last part of it inasema, and about whom the prophets also wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. Now, the recruitment ambao tunaiongelea hapa, you cannot be a good person to recruit others if you don't know more about your leader. Unaona, Philip yeye alikuwa anajua Yesu wa Nazareti akiwa son of Joseph. And yet this was the son of God. As the person that we are looking forward to be recruiting, how well do you know your leader? Mtu akikuuliza unajuaje pastor yako, what can you say about your pastor? In that department wakikuuliza kiongozi wa ushering, wewe unamjua aje? Yule kiongozi mwenye anasimamia wamama, wewe unamjua aje? Bwana Yesu asifiwe. Yule kiongozi anayesimamia wazee, how do you know him? There are two things there we must acknowledge. One who is recruiting must be somebody who is open. Unajua ukikuwa na ule leader ambaye ako na tusiri tusiri, kuna mambo mengi yenye hujui, yani hata ako na laini nne, Na nyinyi mnajuanga tu moja. So akishatoka church akibadilisha line hamwezi mpata mpaka siku yenye atakuja hiyo Sunday ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hata huwezi jua anaishi wapi. Huwezi jua watoto wake ni wakina nani. Huwezi jua yani familia yake iko aje. Yaani mtu mwenye hajulikani kabisa. Literally hajulikani. If you want to be a leader, you must be a leader who is well known. Na ndio unaona hata mwanasiasa kitambo achaguliwa anakuanga amejulikana sana. Praise the Lord.
Amen.
Wengi watawaita kwa boma zao, wawaambie huyu ndio mke wangu, huyu ndio shughuli mimi wanafanya, sijui nini. Because you must be known as a leader. Sisi 2026 tuanze kuhepa vitu zingine zenye ni za kujificha jificha, hatujui tuko wapi, hatuonekani, sijui aje ama tunakaa. No, we can't continue like that. Praise the Lord.
Amen.
That is one part of it. Number two ni kwamba those that you are recruiting, these people must be able to access your leadership. Haya mambo ninawafunza tu because they are very deep, lakini you cannot recruit people who cannot access your leadership. Yaani wewe ni mtu umejifungia sana mpaka mtu hata akitaka kukujua ama akufikie ama asaidike inakuwa ni vigumu. Ninatamani sana kama kanisa tusonge juu, lakini tusiende kiwango chenye hata bila appointment huwezi ona fulani, bila appointment sijui huwezi kuaje, sijui nini. Yes, people can be busy, but kuna sheria zingine lazima hazitafanya kazi because we must be able to be accessed. Our leadership must be accessed. Lastly, because I'm working very fast on this. When David left to go for another assignment, the Bible says, and he left the flock of his father with a shepherd. Ule jamaa alikuwa kwa leadership na akarecruit mtu mwingine akamfunza na akakuwa able kufanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni usher, hakikisha uko na ushers watatu wenye wewe uliwatambua ukawafunza na wanajua ushering. If you are a pastor, make sure that behind you at least kuna pastor mmoja ama wawili wenye wewe ulicruit na uka influence ukawa train wakakuwa pastors. Mimi huwa najiuliza hilo swali, kama ingelikuwa mimi ndio pastor mwenye ninajulikana tu na ninahubiri peke yangu kwa hii kanisa, in case I travel, kwani kanisa itafunga? Kama mimi vile niko hivi, niko na wachungaji kadhaa wako hapa chini yangu. Wengine wenyu hamukukuwa mmejua mnaweza kuwa wachungaji, lakini through the efforts that God helped me, I made you to become pastors. Sasa wewe ujiulize, ni nani ambaye umewahi influence in your life akafanya jambo? Wewe ni mwimbaji, wangapi wenye umeinfluence they can sing? You are an intercessor. How many people have you influenced wenye wanaweza kuja waombe pamoja na wewe? Na wewe ukikosekana kwa madhabahu, ukikaa pale nyuma, unafurahia, unasema these people are doing the work in the very right way that I have ever wished to see them doing. Bwana Yesu asifiwe. Your ability in you must be influencing somebody somewhere positively. Kama iwezi kukuwa ina influence mtu, then there is a problem. Because it is said in leadership that you will know you are a leader when you are absent. Because kila kitu ambacho ulikuwa unakifanya as a leader lazima kikuwe kinaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama siko ibada lazima ifanye nini? Iendelee. Watu watahubiri, kanisa itakuweko because I'm an effective leader. Na pia wewe mahali ambapo unatumika, in that docket, in that position, even if it will be said today that you are not there for a week, you are not there for 2 weeks, lazima shughuli zifanye nini? Zikuwe able kuendelea. Na hilo ndio jambo nataka wapendwa, Mungu atusaidie sana. Kama hujawahi funza mtu kufanya kitu, nuia kuanzia sasa, ama itabidi umenuia kufanya hivyo. Just be willing to do that. Nimeongelea mambo ya departments, na mimi najua Mungu atatusaidia. We will have to give people this year. Nitapea watu nafasi ya kufanya kazi, na ile kazi Mungu atanisaidia niimulike kwako uifanye, itabidi uifanye kwa moyo wako wote, na itabidi wakati unapoifanya na wewe ufanye nini? Usaidie wengine kuingia katika hiyo sehemu. The issue of recruiting is very crucial. Unajua Yesu aliongea kitu akasema, na tawi lisilozaa baba yangu atafanya nini? Atalikata. So when you cease to become a leader, ni Yesu anakuanga amekukata kwa sababu you have never multiplied, you have never recruited, you have never. Na kama hiyo haitatusumbua tujue ya kwamba we must do that, then tutakuwa tuko na shida mahali. God should just help us. Nataka nisisitize tu kwa hilo ninapomalizia ya kwamba Mungu atusaidie as a leader. When we have handled this issue of being available, lazima tujue ya kwamba hizo vitu vitatu, timely available, available follower and available to recruit, zikuwe nasi. Sasa wewe wakati utakapoenda ukae chini ujihoji, uone you have not done any of that or you have never been perfectly doing that, lazima ujue ya kwamba it is a role that you have to do it kuanzia saizi kabisa. Lazima uanze kuifanya kuanzia saizi na sio tafadhali. This one you must do it by all means, because we are in a new year, we have new plans and we are doing new, new things. Mungu akitusaidia, the next week I'll be talking about competent. Na hiyo sasa ndio ile unasikia noma, because competent, watu wenye wao wanachujwa ni kwa sababu they are not competent enough. Nakumbuka maandamano ya Gen Z, vijana walisema hao mawaziri wote wako incompetent na wote wakatumwa nyumbani. Sasa kuna wenye walirudi wenye ilionekana kwamba hao ni kama walikuwa wanachapa kazi kidogo, lakini wale wengine to date they are not in the cabinet. So I'll teach that next week. Mungu awabariki sana. Tusimame kwa miguu yetu as I call Pastor Mwaniki to come and take over from there, tukijiandaa kuingia kwa ibada ya pili. God bless you sana. Na next week make sure unaingia mapema, latest saa 3 huko umeingia kanisani. God bless you.